Stella Fidelis Shayo, ni afisa ustawi wa jamii katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Ninashughulika na kuratibu marekebisho ya tabia na haki za watoto wa kisheria ikiwemo watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Leo nilitaka nielezee eneo la watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Kwanza hawa watoto ni watoto wa aina gani? Hawa watoto ni watoto ambao tayari ni kundi la watoto ambao wako katika mazingira hatarishi. Watoto hawa wanakuwa tayari wameshakosa malezi na wengine wako karibia kukosa malezi kabisa. Katika manispaa ya Ubungo tunao makundi mawili ya watoto. Tuna kundi la kwanza ni kundi la watoto wanaoishi mtaani na kulala mtaani na kufanya kazi mtaani. Kundi la pili tulilonalo ni kundi la watoto ambao wanafanya kazi mtaani lakini unakuwa wana familia zao, wanaenda kulala kwenye familia. Na katika kundi hilo hilo kuna wengine unakuta hawana familia lakini hawalali mtaani. Unakuta kuna watu ambao unakuta wanahifadhi katika nyumba, wanalala kwenye hizo nyumba. Kwa hiyo moja kwa moja tuna makundi hayo mawili hao watoto ambao katika makundi hayo hao wenye wazazi unakuta wanaenda kuomba bajioni, wanarudi majumbani mwao kwenda kulala. Na wakati mwingine wazazi wanawatuma waje kuomba, au kutokana na ugumu wa maisha unakuta watoto wanalazimika kutoka na kwenda kuomba mtaani. Lakini kundi ambalo liko kwenye mazingira ambayo ni hayo ambayo ni hatarishi ndio hilo ambalo wanalala na mtaani kabisa, wanaomba, wanaishi maisha yao yanakuwa ni ya mtaani. Na katika manispaa yetu ya Ubungo tunawapata hawa watoto hao tunawapata katika maeneo ya daraja la juu la Kijazi. Tukienda pale tutakuta watoto wapo, wengine wamelala kule kwenye ndani ya daraja pembezoni mwa barabara, na wengine wapo maeneo ya Superstar uko unaelekea Mbeya na ni Sinza, utawakuta wako pale kwenye mataa wanaomba pale na wanalala sengine pembezoni mwa barabara au pembe nje kidogo ya pale kuna sehemu kuna kama mto hivi, kuna mahali wako wanalala pale. Pia maeneo ya Mbezi Magufuli stendi tunao watoto na wenyewe pale wako nje ya stendi na ndani ya stendi wapo watoto kama hao. Na pia tuna maeneo ya Msigani karibu na kanisa la Roma kule wapo watoto kama hao tunao. Tukienda Mabibo, soko la Mabibo pia tunao kule ndani sokoni wanaotumikishwa kule, wanakuta wanauza mifuko, wengine wanafanya biashara, wengine wanabeba mizigo kule ndani. Manzese kule darajani tunao watoto hao. Kwa hiyo katika manispaa ya Ubungo kuna maeneo hayo kadha kadha ambayo tunawakuta watoto wapo wanafanya kazi kule na wengine wanaishi huko, kuna wengine wanaishi mtaani. Katika kuwashughulikia watoto manispaa ya Ubungo tumejipanga sana siku zote katika kushughulikia masuala ya watoto, na tumeweka utaratibu unaoeleweka kabisa katika kushughulikia masuala haya, na ndiyo maana kila mara tuko mtaani kwa ajili ya kwenda kuongea nao na kuwaondoa wale ambao wako tayari kuweza kuondoka mtaani, kwa sababu namna tunavyoondoa watoto ni tofauti tofauti kabisa na tutakavyomuondoa mtoto mzima, mtu mzima tuseme. Mtu mzima yule ana akili, yule mtu mzima anaweza japokuwa ndio mtoto ana akili lakini ana haki zake za kimsingi. Hatuwezi kama tunaenda kumkamata. Kuna miongozo ambayo inatuongoza katika kwenda kuwaondoa wale watoto. Na wakati mwingine kuna ambao unakuta unaenda kuwafuata kuondoka kwa mara ya kwanza wasikubali, ukaenda ukahudhuria hata awamu kadhaa ndo wakakubali kutoka. Na watoto hao wana tabia moja, unaweza ukamuondoa hata leo kama hajawa tayari kuondoka, anarudi kule kule. Utamuondoa, utampa hifadhi, lakini atarudi kule kule. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kwenda kule kuongea nao na kuwaondoa hawa watoto. Sasa katika pamoja na mikakati mingi ambayo tumeweka katika manispaa yetu, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu, huwa tunatoa elimu kwenye jamii kuhusiana na hawa watoto, tunaenda kutoa elimu za malezi ili hawa watoto waweze kusimama, kukaa kwenye familia zao, waweze kulelewa kwenye familia, sababu tunajua chanzo kikubwa cha changamoto hii ni wazazi kutengana na migogoro ya kwenye familia, hali ya umaskini na sababu nyinginezo nyingi tu. Nikiangalia migogoro hii, wale watoto wengi walioko kule mtaani sio kwamba hawana wazazi, wale watoto wana wazazi wao kabisa, asilimia kubwa wana wazazi. Na shida ni kwamba aidha mzazi ametengana wazazi, mtoto akabaki kwa mzazi mmoja, Akaenda kuishi na mama wa kambo au baba wa kambo, au aliishi na mama tu akakosa malezi mazuri, au baba akakosa malezi mazuri, ikampelekea huyu mtoto akafanya, au alipelekwa kwa ndugu, ikampelekea huyu mtoto akaja akatoroka nyumbani na kwenda kuishi mtaani. Ina maana malezi yalifeli kwenye mahali ambako mtoto alikuwa anaishi. Kwa hiyo hali nyingine ni umaskini. Umaskini na yenyewe imepelekea sana, familia ni maskini, unakuta mtoto hasomi, mtoto anakaa nyumbani, hali ngumu, chakula shida, kila kitu shida, mtoto anaamua tu kuondoka nyumbani na kuja mtaani. Nyingine nimesema ni kwa migogoro ya ndoa. Mtoto mwingine anakuambia mimi siwezi kuvumilia wazazi wanavyopigana kila siku, wazazi wanatukanana matusi nini, hawezi kuvumilia. Kwa hiyo unakuta mtoto anaamua kuondoka nyumbani mwenyewe, anaenda mtaani. Wengine wamekataa kufanyiwa mila potofu. Kuna wengine tunao wamekataa kukeketwa, tunao wanasema kwamba nilikuwa nikeketwe nikaamua nikimbie. Sasa wengine wamekimbia kuolewa wakiwa na umri mdogo, wanasema nilikuwa nataka kuozwa, kwa hiyo nimeamua kukimbia kwa sababu ni baba yangu ameshachukua mahari, anataka kunioza. Kwa hiyo tunao, ziko sababu nyingi sana ambazo zinawatoa nyumbani na kuwaleta mtaani, lakini kubwa kabisa ni masuala mazima ya nani ya umaskini, masuala mazima ya migogoro ya ndoa, wazazi kutengana. Hizo ni sababu kubwa sana ambazo zinafanya watoto waweze kuja na kuishi mtaani. Sasa katika manispaa ya Ubungo tumeshafanya taratibu nyingi sana kwa ajili ya kuwaondoa. Tumesema ndio hiyo kutoa elimu, tumeenda kuwafuata wale watoto kuwaondoa, tume strengthen mifumo sababu tunashirikiana mpaka na polisi dawati kwa namna ya kusaidiana katika zoezi kwenda kuwatoa katika njia ambayo ni rafiki. Tumeielimisha jamii, tumefanya kazi na wadau mbalimbali, tukajenga ushirikiano, tukapata mpaka wadau ambao tunashirikiana katika kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tunawatoa hata kwa siku yenyewe tunatoa watoto ambao ni zaidi ya watoto hata watano, tunaweza tukatoa kwa siku moja. Inategemea. Yaani tunatoa watano kuendelea. Yaani ukuta tumetoa pungufu ya hapo ni mara chache sana. Kwa hiyo ni kwamba kila siku wanaingia, na haswa ongezeko la kuingia, japokuwa tunawatoa watoto bado wanaongezeka, ni kutokana na kwamba Ubungo imekuja kukua sana kutokana na hii stand. Hii stendi iliyo ambayo tumeiwekewa hapo imekuwa ndio chachu ya kufanya waweze kuja na wanapitia hiyo stendi, sababu wanakuja kwa kupitia mabasi, wengine wanakaa chini ya machesensi huko, lakini wanafika. Mwingine akija anakuambia nililipiwa nauli. Alilipiwa nauli, labda ni mtoto mdogo kabisa, kalipiwa nauli na bosi, njoo. Akishafika bosi anamtelekezea hapo, mtoto anaingia mtaani. Kwa hiyo imekuwa ni chachu, stendi imekuwa ni kama vile tunawapata wengi kwa sababu ya stendi, tuseme. Stendi wanapitia stendi na imekuwa ni kama njia, wakipita hapo wengine wanaenda Ilala, wengine wanaenda huku. Kwa hiyo imekuwa kama Ubungo ni kama njia. Japokuwa kuna wengine wanashuka njiani, hawafikii hapo. Wanajua saa nyingine kutokana na mkakati manispaa tulioweka kwa kushirikiana na wadau tumeanzisha dawati pale Magufuli. Kwa hiyo wengine wanakamatwa pale Magufuli wanapofika tu, na tumeanzisha utaratibu mzuri sana pale, tuna kamati ambayo imegusa wadau wote wa stendi, kuanzia daladala, kuanzia bodaboda, mabasi, watu wa LATRA, watu wa miaji, yani wote tumeweka kama kamati. Kwa hiyo pale mtoto akifika tu, kwa uelewa ambao umeshajengwa pale stendi, wanawakamatia stendi. Sasa wanaofika stendi ni wale ambao hawafahamu na ni bado ni kundi kubwa. Acha wale ambao wanafahamu kwamba ukifika stendi pale utachukuliwa stendi, tayari wanashukia hata Kibaha wapi, wanatafuta namna ya kupenya kuingia mjini. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa. Sasa katika kila mwaka tunafanya maadhimisho ya siku ya mtoto anayeishi na kufanya kazi mtaani. Tarehe 12 mwezi wa 4 kila mwaka tunafanya maadhimisho ya hiyo siku. Kwa hiyo na mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 12 mwezi huu mwezi wa 4 huu tarehe 12 tutakuwa na maadhimisho na tutakuwa na hitimisho la haya maadhimisho katika mkoa wa Dar es Salaam. Katika maadhimisho haya tunapenda sana kuwajengea elimu, wa jamii ijue zaidi kuhusiana na hao watoto na tujue namna gani ya kuweza kuwasaidia. Ili swala la watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani sio swala ambalo ni maafisa ustawi wa jamii tu wanaweza kulishughulikia. Ili swala linahitaji sekta mbalimbali tuweze kusaidiana katika kutatua hili changamoto na jamii nzima tuweze kutatua changamoto. Tukiangalia kwa mfano, sisi tunafanya kuleteo, wanakuja. Sasa wanapokuja huko walikotoka pia unakuta tayari kuna changamoto. Kwa hiyo sisi tunachotaka sasa ni ushirikiano, na katika siku hii tunajenga uelewa wa Kina wa kitaifa, tunatoa elimu tena zaidi kwenye jamii, tunawakumbusha jamii kwamba jukumu la malezi ni la familia, jukumu la malezi ni la jamii, ili jamii ipate kujua wajibu wake, tuwakumbushe wajibu wao ni nini. Hawa watoto sio watoto wa familia tu, ni watoto wa jamii. Kwa hiyo jamii ijitahidi katika na wenyewe kutoa malezi yaliyo bora katika kuhakikisha watoto wanakuwa salama na waji mtaani, na familia na yenyewe ihakikishe ijue kabisa kwamba wao ndio nani ya kwanza kabisa, tuseme wenyewe ndio msingi wa kwanza wa malezi kwenye familia, ndio kwenye msingi wa malezi wa kwanza kabisa. Kwa hiyo wajue kabisa wao wana nafasi ya kumtengeneza mtoto wa mtaani au mtoto atakayetulia nyumbani. Kwa hiyo tunatoa katika kipindi hichi chote, tutaanza kampeni, tumeanza kampeni kuanzia leo tarehe 1 na kuendelea mpaka tarehe 12 tutahitimisha. Na kuhitimisha huku sio kama tumehitimisha kwamba ndio tumehitimisha kwa kuendelea kushughulikia tatizo hili, hapana, tunaendelea. Lakini tumeweka hizi siku kwa ajili ya kuwakumbusha jamii, kukaa karibu na jamii, kupiga kelele kwenye jamii, kujua kwamba tatizo hili linaongezeka siku hadi siku, kwa sababu jamii kuna mahali tumefeli. Tusimame kila mmoja kwenye nafasi yake ili tuweze kutatua hili tatizo. Hatuwezi tukatatua hili tatizo kwa kutumia tu labda idara moja tu ya afya na ustawi wa jamii, lishe na ustawi wa jamii. Hapana, ni watu wote tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunashughulikia, iwe ni mwalimu, kwa sababu moja kwa moja hawa watoto ndio wanakoacha shule. Watoto wanakatizwa masomo, unakuta wengi walioko mtaani, unakuta nakwambia nilikuwa darasa la 5 nikaacha, nilikuwa darasa la 2 nikaacha. Kwa hiyo ni kwamba walikuwa katika mfumo wa kishule. Tukianza wenyewe wote, kila mmoja tukachukulia serious ile jambo, kuanzia mwalimu akachukulia serious, hata kama kule mkoani kwamba huyu mtoto ametoroka shule, mimi mwalimu nimefuatilia vipi kuhakikisha huyu mtoto amerudi shule? Nimewafuatilia vipi wazazi wamemfuatilia huyu mtoto wao yuko wapi? Kwa hiyo tukianzia kuanzia kila mmoja akachukua wajibu wake, dawati polisi wakachukua wajibu wake, hawa polisi barabarani wakachukua wajibu wao katika kuwafuatilia kwenye mabasi, wasisafirishwe huko kwenye mabasi, wakakagua mabasi vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ili tatizo tunaenda kulipunguza sana au kuliondoa kabisa. Kwa sisi tuangalie nafasi yetu kama jamii kwa namna ya kuweza kudhibiti hili tatizo. Hawa watoto tunawapoteza ndio taifa la kesho, wangekuwa marais, wangekuwa mawaziri, wangekuwa walimu wa baadaye, na ndio hawa ambao wako mtaani. Lakini tujue pia watoto wanapokuwa wameingia kule mtaani, unakutana na watu mbalimbali. Kulala mtaani unakutana na watu mbalimbali, unatengeneza tabia mbalimbali. Na hawa watoto tukumbuke kwamba tunapoendelea kuacha sana kukaa mtaani inakuwa ni ngumu kutoka, kwa sababu wanajiingiza kwenye tabia hatarishi. Na hili ni tatizo kubwa ambalo limetukumba hata katika manispaa Ubungo. Watoto wao wameingia katika tabia hatarishi, imekuwa ni ngumu kuwarudisha. Leo hii kila wiki nasema tunaenda kuwatoa watoto hawa. Kuna taratibu za kuwatoa kila siku za Magufuli, na kuna taratibu ambazo kila wiki tunaenda mtaani kuzunguka. Lakini kila wiki tunawatoa, lakini bado inakuwa saa nyingine wale watoto tunawatoa inakuwa ni ngumu kukaa sehemu tunazowahifadhi. Na wale tunaofanikiwa ni wale ambao unakuta hawajakaa sana mtaani. Wale ambao wameshakaa sana mtaani inakuwa ni ngumu kwa sababu wameshajiingiza kwenye tabia hatarishi. Mtoto ameshaanza kuvuta bangi, mtoto ameshaanza kutumia sigara, mtoto ameshaanza kunywa pombe. Huyu mtoto ambaye ameshaanza kuvuta bangi, ninamtoa nampeleka sehemu salama ambayo ni kwenye makao au kwa mtu wa kuaminika. Akishafika kule kwenye makao ni sehemu ambayo amefungiwa kule ndani. Ni ngumu huyu mtoto kuweza kusema kwamba atavumilia. Tayari wengine wameshakuwa na alosto. Kwa hiyo unakuta hawezi kuvumilia kule ndani, atafanya kila linalowezekana hawezi kuondoka. Ukuta wanaruka mpaka ukuta ili waweze kuondoka, kwa sababu getini wanajua watakutana na mlinzi. Kwa hiyo wanaruka ukuta aende kule mtaani. Hapendi yale maisha, lakini tayari ameshaathirika na hayo madawa ya kulevya kama bangi, gundi wanazovuta, pombe na matumizi ya sigara, ameshaathirika. Sasa tunatakiwa sisi, cha msingi hasa tunachotakiwa kufanya sisi kama jamii ni kuzuia watoto wasiingie, kwa sababu wakishaingia ni changamoto, au kuchukua hatua haraka sana tunapoona kwamba mtoto ameshaanza yale mabadiliko ya kitabia. Kwa sababu wanaofuata makundi ni wachache, wengi sana unakuta kuna sababu ambazo zimewatoa nyumbani. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa tunaweka mazingira salama nyumbani ili hao watoto wasitoke huko nyumbani. Sasa cha msingi ni sisi wenyewe wa jamii tujue kwamba huyu mtoto leo unayemuona unampuuzia kwenye malezi, unampuuzia, unasema mtoto huyu ana baba yake na mama yake, ndio huyu mtoto ambaye atakuja kuvunjia nyumba kesho akitakapokuwa kijana au akiwa mkubwa. Kwa sababu hawa watoto kule mtaani wanajifunza tabia hatarishi ikiwemo wizi. Sasa hizo tabia wanazojifunza ndio hizo ambazo zitakuja saa nyingine kuathiri jamii nzima. Sisi tumekosea jamii, wazazi wamekosea, Kutokulea, matokeo yake madhara yanatuangukia sisi tena jamii, mtoto anakuwa ni mzigo kwetu. Kwa hiyo katika siku hizi tutaendelea kuhamasisha na kuongea sana kwenye jamii, tutapita sana kwenye huko kwenye msitu choke, tutapita huko kwenye makanisa, japokuwa tu tunapita, tutapita kwenye masoko, tutapita kila mahali kwa ajili ya kuongea, na sio siku hizi tu, tutaendelea. Hii kampeni tunaanzisha, tutaendelea na ilikuwepo na tutaendelea siku zote katika kuongelea hili swala ili tuweze kuwasaidia watoto wetu waweze kuwa salama.